Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hoja iliyoko mbele yetu, lakini nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa uzima kwa siku ya leo na hata siku zingine zilizopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kujenga taifa letu na serikali yake yote kwa ujumla, waziri wa ardhi, naibu waziri, makatibu, naibu katibu mkuu na wote ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo yake ya kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa letu mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia mjadala huu kwa eneo la upimaji wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upimaji wa ardhi katika taifa letu haiko vizuri. Na haiko vizuri kwa sababu kwanza wananchi kupata hati katika nchi yetu imekuwa ni changamoto. Changamoto yake ni kwamba upimaji wa ardhi bei ni kubwa ukilinganisha na hali halisi ya wananchi wetu katika vijiji na maeneo mbalimbali. Upatikanaji wa hati Tanzania ni kama kupata lulu. Sijajua huwa ni kwa nini Tanzania ukitaka kupata hati inakuwa kama vile sijui unanunua ni ile karatasi sijui inapatikana katika misingi gani. Kwa sababu ni kwa nini ardhi haikubaliwi kupimwa kwa urahisi Tanzania na mtu akapewa hati kwa haraka? Wataalamu wanasema sijui wanafanya michoro, michoro inachukua muda mrefu, ardhi haipimwi, matokeo yake migogoro kwenye vijiji, migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya wilaya na wilaya, mkoa na mkoa. Hatimaye inaonekana tunaendelea kukataa kupima ardhi kwa sababu ya kuweka bei kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni wizara imeweka hawa makandarasi, sijui makandarasi mawakala kupima ardhi. Yale makampuni yamekwenda kule kwa wananchi, wamekusanya fedha, hawajarudi kuwapimia wananchi ardhi ili waweze kuwapa hati. Wengine wameingia mtini. Lakini hii inatokana yote ni kwa nini? Ni kwa sababu nadhani wizara mna jambo la kufanya kuhusu eneo hili la upimaji wa ardhi, hasa haya makampuni ambayo mmeyaweka na kuyafanya yakapime ardhi kwa wananchi. Wananchi wanaamini kwamba serikali imetumia makampuni hayo ili iweze kuwachukulia fedha zao. Kila mwananchi ametoa shilingi 150,000, lakini hawajapimiwa ardhi, yale makampuni hayaonekani. Sasa hii ni changamoto. Naomba baadaye Mheshimiwa Waziri utoe tamko kuhusu fedha zilizochukuliwa za wananchi kwa makampuni haya ambayo yamepima ardhi, kwa sababu tunakwenda kuwaletea wananchi wetu matatizo kwa kuweka makampuni ambayo sio waaminifu na sio waadilifu. Najua nia ya serikali ni njema, najua nia ya wizara ilikuwa ni njema, lakini sasa katika utekelezaji wa jambo hili imeenda kutuletea changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la wageni kumiliki ardhi. Wakati mwingine hili swala la wageni kumiliki ardhi tunaambiwa wageni hawamiliki ardhi. Lakini mimi naona kama ni kinyume sana tukisema hivyo, kwa sababu hii derivative right of occupancy ambaye anapewa mgeni ni kama amemiliki tu. Unawezaje kumpa mgeni amemiliki ardhi miaka 99 alafu yeye anasema ni mwekezaji? Sawa, anakuja pale ile ardhi inakuwa ni ya kwake, hawekezi chochote pale, anatumia ile hati aliyoipata kwenda kukopa benki. Akikopa benki, yule mradi anauacha, anakimbia na fedha, anatelekeza ardhi. Matokeo yake ile ardhi inakuja inauzwa tena kwa kufidia zile fedha. Au yule mwekezaji amekaa na ile ardhi pale kwa miaka hiyo yote 99, anaamua kuuza ile ardhi kidogo kidogo, anauza kidogo kidogo, anauza kidogo kidogo, kwa maana anasema ana sublease. Hii sio sawa. Mimi naona kama hili swala la kusema wageni wamiliki ardhi haliko sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wizara, Mheshimiwa Waziri, mkae muone namna ya kurekebisha hii sheria ya wageni kumiliki ardhi, kwa sababu kama mtu anakuja na mtaji labda amekuja na milioni 500, iwekwe vipengele ambavyo mtu haruhusiwi kuuza ardhi, haruhusiwi kutumia ile hati kwa kukopa fedha, anatakiwa aje na mtaji wake kama ambavyo ile sheria ya Tanzania Investment Center inavyosema.
Kama hatufanyi hivyo, bado tunajidanganya kwamba wageni wamiliki ardhi. Kama unammilikisha miaka 99 wakati hakuna binadamu ambayo hata kwenye vitabu vya Mungu ni miaka 70, miaka 80 ni ya taabu na huzuni. Hiyo miaka 99 nani anajua kwamba atafika? Kwa hiyo bado hapa kuna changamoto inatakiwa muangalie, kwa sababu bado hatuwatendei wananchi haki katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la mabaraza ya ardhi. Mabaraza ya ardhi kwa mujibu wa sheria ya ardhi Land Act ya mwaka ya 133, 113 ya mwaka 99 na sheria ya Land Dispute Court Act ya iliyoanzisha mabaraza hayo mwaka 2002 na ikaanza kufanya kazi mwaka 2003. Ni miaka 20 sasa imepita, tuna mabaraza 92 nadhani Tanzania nzima. Hii sioni kama ni haki, kwa sababu ukiangalia hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza katika ibara ya 107A kwamba lazima serikali iweke mazingira ya kutochelewesha haki bila sababu zozote. Sasa katika mabaraza hayo haina mfumo mzuri wa utoaji haki. Kama baraza linaweza kupiga kesi miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, mitano bila kutoa haki, hii ni sawa? Sio sawa kwamba wananchi hao wanapata haki kupitia mabaraza haya. Martin Luther King aliwahi kusema, "A right delayed is a right denied." Haki iliyochelewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mazingira hayo ya mabaraza haya hatuwezi kuona kwamba haki inatendeka katika mabaraza ambayo haina mfumo mzuri wa kimahakama. Na kama katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka bayana kwamba mamlaka iliyopewa kutoa haki ni mahakama, kwa nini mabaraza haya sasa isifike mahali tuachane na mfumo uliopo ambao udhibiti wake wa namna ya kutoa haki haupo sawa, tukaingiza kwenye mfumo wa mahakama ambayo itakuwa kwenye udhibiti? Mahakama imekaa vizuri sana katika utoaji wa haki kwa sasa. Kwa nini tunaendelea kung'ang'ania mabaraza haya iwe chini ya wizara? Hatuoni tunawanyima wananchi haki, ukizingatia kwamba bado tumeshindwa kufikia mabaraza yote katika wilaya nzima. Unakuta katika mkoa mmoja wenye wilaya 7 mpaka 9 kuna mabaraza mawili tu, tena iko pale mkoani. Hii haki iko wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hapa hatutendi haki kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amefika mahali anawataka wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapate haki, mpaka ameenda mbali zaidi, ameunda tume ya haki jinai. Unafikiri anafikiria nini? Watu walioko magerezani na popote pale wakiteseka waweze kupata haki zao. Je, ni kwa nini sisi kama wizara au nyie kama wizara, Mheshimiwa Waziri, msione sasa kwamba kuna haja ya kuhandover hayo mabaraza kwenye mfumo wa mahakama? Kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Kwa sababu ukiangalia kwa maana research, miaka 20 kama hatujaweza kumiti zile vigezo vya kila wilaya kuwa na mabaraza, ina maana tumefeli. Sasa niombe baadaye pia Mheshimiwa Waziri, hili swala mlitolee tamko, na si swala gumu. Tuna mfumo mzuri wa mahakama yetu kuanzia mahakama ya baraza la kata, mahakama ya mwanzo mpaka juu. Hata hayo mabaraza yakiendelea kuwepo, lakini yaingie kwenye mkondo wa kimahakama. Hii itasaidia wananchi waweze kupata haki na kuepuka kupata haki, kufata haki kule mbali ambapo sio sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini Mheshimiwa Rais aliyewaweka pale, Mheshimiwa Waziri, Rais anakutegemea umsaidie katika kuleta mabadiliko katika wizara hii ya ardhi. Mabadiliko yenyewe ni haya ambayo yanatakiwa wananchi waone haki inatendeka, kwa sababu sio tu haki itendeke, lakini haki ionekane ikitendeka. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, wananchi wanakutegemea, wanakuangalia unavyoweza kuwatoa katika dhiki hii ya mabaraza haya. Tume ya kurekebisha sheria inatakiwa muyaone haya, kwa sababu ni kazi yenu kuleta sheria ambazo hazina tija na zimepitwa na wakati. Sheria ya ardhi irekebishwe, sheria hii ya mabaraza irekebishwe, na sheria zingine ambazo ni kandamizi ambazo hazileti tija na mwelekeo mzuri kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Noah Lembrius Saputu.